Yo, aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya hapa Tanzania Yanga Sports Club Miloud Hamdi mwenye umri wa miaka 54, raia wa Algeria, ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Ismaily nchini Misri kwa mkataba wa mwaka mmoja na kupewa pia chaguo la ongezeko la mwaka mmoja zaidi. Hamdi ameweza kuondoka Yanga Sports Club baada ya kuweza kuiongoza Yanga kutwaa mataji matatu yakiwemo ni ubingwa wa Ligi Kuu Bara, lakini pia kombe la Shirikisho CRDB na kombe la Muungano msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Sasa maswali mengi ya wadau wa soka ni kwamba ni nani ambaye atakuja kubadili hili pengo ambalo tayari kocha huyu hapa kashaliacha baada ya kuweza kufanya makubwa kwenye soka la hapa Tanzania. Sasa kwa kweli kama mdau wa soka kutoka kipande chochote ambacho upo right now, uko na mtazamo gani? Dropisha comment yako kwenye comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.